Hizi haki za mume katika ndoa. Karibu sana.
Naam, bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Haki za mume kwanza, kuna zile ambazo tulizitaja katika siku zilizopita, ambapo kwamba tukizikumbusha kidogo kuzigusia kwa ule umuhimu wake ni kuwa ni annafaka. Mume afaa amsimamie mke wake kwa upande wa chakula, walkiswa, mavazi, wasukna, halikadhalika maskan, mahali pa kuishi, walmahari, tukasema na mahari. Na hukuki kama hizi ambazo tumezielezea, hukuki nne, ni hukuki muhimu sana, ambazo hukuki hizi zimefungamana na pesa. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amehimiza sana sisi kuwasimamia wake zetu katika upande wa annafaka. Ndipo utaona hata siku moja aliwaambia masahaba, kafa bilmar'i ithman an yudayya man yaqut, yamtosha mtu kupata madhambi kuwapoteza wale ambao anawasimamia chakula chao. Yaani mtu yamtosha yeye kupata madhambi ikiwa yeye atashindwa kuwasimamia wale ambao anawapa chakula, ikaja kipindi akawa mwenye kuwakata akawa hawapi tena chakula chao, ambao kwamba hao wenye kusimamiwa ikikusudiwa katika hadithi hii ni mke, watoto, labda pengine una mtumishi pia akawa yeye ndiye yuko chini ya mikono yako. Halikadhalika baba na mama pia ikiwa wako chini ya mikono yako, wewe ndio unaosimamia chakula chao. Basi watu kama hawa lau kama utawakata usiwape tena chakula, basi bila shaka Mtume Muhammad asema yatosha kuwa wewe umefanya jambo la madhambi, na kuonesha kuwa hili jambo la kumtizama mtu mke wake katika upande wa chakula, mavazi na maskan, kuonesha kuwa ni muhimu. Utaona ya kuwa mpaka pale Muislamu ikiwa amempa talaka mke wake, ikiwa ni ile talaka ya rejea, basi waambiwa yafaa uendelee kumpa nini? Chakula. Uendelee kumweka wapi? Nyumbani kwako. Vipi nimweke nyumbani kwangu na hali ya kuwa mimi nimempa talaka, tumefarikiana? Lakini kuonesha kuwa umuhimu wa kumtizama nani? Kumtizama mke huyu, bado una nafasi hiyo ya kumregea huyu, una nafasi hiyo ya kufanya nini? Ya kumregea. Kwa hivyo yafaa uendelee kufanya nini? Kumpa chakula. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ayuhan nabiyyu idha talaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihinna, ewe Mtume mtukufu wa daraja, pindi utakapo kuwaacha wake zako, basi waache wake zako liiddatihinna, kwanza uwaache katika siku za tohara, yani waweze kuhesabu zile siku zao za ida, yani vizuri, kwa sababu sisi katika madhehebu yetu ya Imam Shafi ni kuwa mke ukimwacha afaa ida akae tohara tatu. Sasa ni vyema umwache katika tohara ili ukimpa ile talaka iwe tayari ashaanza kushika zile hisabu zake, kuliko kumwacha katika haidh, itakuwa mpaka ongojee atahirike kisha ndo aanze hisabu sasa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka tukiwaacha wake zetu tuwaache katika hali ya tohara. Kisha akamwambia wa ahsul idda, kisha tuhifadhi na zile siku za idda akimaliza. Ikiwa hazijamalizika basi nijue ni wakati gani naweza kumregea yule mke wangu ambaye nimempa talaka. Kisha akasema wattaqullaha, na muogope Mwenyezi Mungu, la tukhrijuhunna, musiwatoe hao wake zenu baada ya kuwapa talaka za rajiia, musiwatoe katika majumba yao, min buyutihinna, wala yakhrujna, wala wao wanawake wasitoke katika hayo majumba, illa an yatina bifahishatin mubayyana, ila ikiwa sasa ni mwanamke ambaye ametoka tohani, ambaye kwamba hamtaki tena mume kabisa, kiasi kwamba mpaka sasa anamletea machafu ndani ya nyumba yake, kiasi kwamba mpaka labda pengine amletea mume mwanamume ndani, basi hapo masala yatakuwa ni mengine. Una haki wewe mume umtoe sasa katika ile nyumba yako. Lakini utaona hapa ya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutaka moja kwa moja baada ya kumpa talaka umtoe, akasema la, endelea yani kukumweka katika nyumba yako. Na katika ya chakula hivyo hivyo, askinuhunna min haythu sakantum min wujdikum, Mwenyezi Mungu asema kuwa waekeni hao wanawake ambao mmewapa talaka Yani katika majumba yale ambayo nyinyi yani munakaa. Wala tudaruhunna, wala msiwadhuru. Msiwadhuru wanawake, msiwafanyie maovu, msiwafanyie machafu. Litudayiqu alaihinna, mkamutawatia dhiki. Mwenyezi Mungu ametutaka sisi tusiwe ni kuwatia dhiki hawa wake zetu. Wa in kunna ulatu hamlin, na ikiwa labda yule uliyompa talaka, mwanamke uliyompa talaka pengine ana mimba, fa anfiqu alaihinna, basi Mwenyezi Mungu asema endelea kumpa nini? Yani kumpa chakula. Na eda la mwanamke ambaye ana mimba tuambiwa ni mpaka azae. Bi maana ikiwa umemwata mke wako leo na ana mimba na ika labda pengine ni mwezi wa kwanza, basi yafaa uendelee kumpa chakula mpaka eda lake limalizike azae kwa muda wa miezi 7 au miezi 8. Yani wewe uendelee kumpa chakula. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyolisimamia jambo hili la sisi kumlisha huyu mwanamke. Na ndipo pale watu tukisema kuambia wale wasio kwa Uislamu, wale ambao kwamba mara nyingine huwa wakitukejeli wakisema kwa Uislamu umekuja kumgandamiza yani mwanamke, lakini ukweli wa mambo ni kwa Uislamu ndio umekuja kumnyanyua mwanamke na umekuja kututaka sisi tumtizame huyu mwanamke. Yani mwanamke katika Uislamu ni kama vile nana. Kwa hivyo tunasema kuwa hizi haki ya kumtizama mke au mwanamke akiwa umempa talaka ni muhimu sana na ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu ametuhimiza. Kwa hivyo insha Allah wale ambao labda wanalidharau jambo kama hili au hawalitilii maanani jambo kama hili, twasema kuwa tuelewe ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni yeye ndiye aliyotaka sisi tuwatizame wake zetu wakiwa ndani ya ndoa, na hata kama tumewapa talaka lakini ikawa ni talaka rajiia. La kusikitisha ni kuwa pengine unaweza kupambana na mtu amemwacha mke wake na mke wake ana mimba na akawa hataki kumsimamia ile mimba yenyewe ambayo ni haki yake.
Ambayo ni haki yake.
Hata tushapambana na watu ambao kwamba ni wasomi, mwambia mtu basi eka agreement hapa, huyu bibi yako ana mimba, kwa hivyo eka agreement kila mwezi umpe kitu fulani. Akwambia bwana liyunfiq dhu saati min saati. Siku moja tupambana na watu, ni msomi na hata alikuwa ashamwambia mke wake, mtalaka wake, amwambia nipeleke kokote, ikiwa huku unakonipeleka kuna wasomi, mimi mwenyewe pia ni msomi. Ni jambo la kusikitisha sana. Liyunfiq dhu saati min saati, yani mpe ule mwanamke yani kulingamana na uwezo wako. Tukamwambia hatujakwambia uandike milioni 20, andika huo uwezo wako hapa, tujue kila baada ya mwezi utampa nini. Sasa kawa hana bao hapo, ikabidi aandike. Ikabidi afanye nini? Aandike kila mwezi kiwango fulani. Kisha na maana tu ni kuwaturu kwa taka kukwepa ili asifanye nini? Yani asisimamie yule mke wake. Na mwanamke ana mimba, ile mimba unambebesha nani? Si ni wewe. Wewe wamsaidia yule kile kiumbe ambacho kwamba wewe umekiweka katika tumbo lake kama lile. Kwa hivyo insha Allah haya ni machache katika yale ambayo tulielezea katika vipindi vilivyopita kuhusu masala ya kumtizama mke, malazi, chakula na mavazi pamoja na mahari. Insha Allah leo tutaendelea kuelezea hukuki nyingine insha Allah. Katika kila wakati ukiendelea tutagusia gusia haki nyingine za ambazo kwamba mke afaa atekelezewe na mume wake insha Allah.
Bila shaka msikilizaji.